Okay, kwa jina naitwa John Sondi. Mimi ni meneja mauzo katika tawi la hapa la Sao Hill hapa Dodoma, ambalo Sao Hill iko chini ya mwamvuli wa kampuni kuu ambayo inaitwa Green Resources, ni kampuni kutoka Norway. Okay, kwa upande wa Sao Hill kama Sao Hill, nadhani nilizungumza kwamba kwa ujumla kampuni mama ni Green Resources. Huyu ni mwekezaji kutoka nchi za Scandinavia ambayo ni nchi kwa mahususi ni nchi ya Norway. Sasa mwekezaji huyu kwa hapa Tanzania na kampuni inaitwa Sao Hill Industries. Sao Hill Industries yeye ni mchakataji wa bidhaa zote za zitokanazo na misitu. Kwa maana uchakataji, tunazalisha bidhaa mbalimbali ambazo ni mojawapo ni pamoja na bidhaa za mbao ambazo zimewekwa dawa kwa kutumia pressure, na hizi bidhaa zimethibitishwa katika ubora wa TBS na TBS na vina uwezo wa kudumu chini ya miaka 50 kupitia matumizi yake katika soko, katika sekta ya ujenzi. Lakini vile vile Sao Hill kama Sao Hill anazalisha nguzo kwa ajili ya kusambaza umeme, nguzo kwa ajili ya kusambaza mifumo ya simu, na sasa hivi nadhani teknolojia imekuwa, kuna mifumo ya optic fiber kama mnasikia kwa ajili ya kusambaza internet, lakini vile vile ni mojawapo ya miundombinu ambayo ina bidhaa zinatoka na kwenye miti zinatumika kwa ajili ya kusambaza miundombinu kama hiyo pia.
Labda kwa Dodoma mko tayari? Dodoma mmeshafika Dodoma?
Naam. Dodoma hapa tulipo hapa tuna tawi hapa tulipo, na ndo tawi ambalo nalisimamia kwa wakati huu. Tawi hili liko pale, ofisi ziko pale eneo la Makole karibia na kwa stendi za mabasi za Sabasaba, na pale ile tawi liko wazi kwa ajili ya mauzo ya bidhaa zote kuanzia bidhaa moja mpaka hapo kikomo chako kitakapofikia, na kwa upana huo wa bidhaa, aina za bidhaa mbalimbali, kwa maana ya nguzo, kwa maana ya mbao zilizowekwa dawa kwa kutumia mfumo wa pressure.
Watu wana wasiwasi sana kwenye makampuni haya, wakati mwingine mnakuwa mna gharama sana, labda nizungumzie hilo.
Mimi katika hilo naweza nikazungumza kwamba kuna msemo ambao unatoka katika unazungumzaga wenzetu, umekuja na meli kidogo, anasema kwamba cheap is expensive. Na ni kweli. Kitu cha bei nafuu ni gharama. Kwa sababu ili kuweza inawezekana ni gharama umelinganisha kutokana na ule kutokana na bei iliyopo ya mshindanishi. Lakini ukizingatia vigezo tunavyopitia, ni makampuni machache sana ambayo yamejiingiza katika mfumo wa kuweza kuthibitishwa na TBS. Na TBS tunajua kama shirika kuu ndio uthibitishaji wa ubora ulio sahihi, kwamba bidhaa hii inastahiki ubora kuweza kwa matumizi haya. Sasa kwa Tanzania ni kampuni chache sana kama sio pekee ambayo imethibitishwa katika mfumo wa wekaji dawa kwa kutumia pressure kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo bidhaa haikupi tu amani ya kwamba nimekamilisha mradi wangu na sina wasiwasi wa kuanza kufikiria tena kuna gharama za matengenezo hapa katikati. Hii bidhaa zetu zinakupa amani na utulivu wa kuweza kujua kwamba kitu hiki nimekikamilisha, basi naweza nikaendelea na shughuli nyingine au nikaingiza na uwekezaji katika mambo mengine.